We mpumbavu, nilikuonya nini juu ya tabia ya kukaa na mpenzi wangu? Umekuja hapa shule kufanya umalaya au umekuja kusoma? Mshenzi mkubwa, nakwambiaje, mimi mwenzako siingiliki. Yule mwanaume wangu tumetoka mbali, toka tuko shule ya msingi hadi leo tuko sekondari. Sasa wewe nakuona kimbelembele flonti, unataka kuingilia mambo ya watu wasiokuhusu. Nakwambiaje, leo nataka nikuonyeshe kazi, mshenzi wewe. Dada, nisamehe. Mimi sikuongea na James eti kwa kuwa tulikuwa na maongezi mengine. Yalikuwa ni masuala ya kishule. Alikuwa ananielekeza vitu baadhi ambavyo mimi nilikuwa sielewi, lakini sikuwa na mpango mwingine wa kando na yeye. Naomba uniamini dadangu, mimi siwezi kufanya mambo hayo. Nimekuja kusoma. Shontela, umeniumiza, unanionea bure, lakini mimi sina makosa yoyote. Sijakukosea na kuahidi hilo, na siwezi kukukosea. Mimi sikuja kufuata mambo hayo hapa shuleni, nimekuja kusoma, na mimi na James huwa tunasaidiana mambo ya kishule ya hapa na pale. Nisamehe.
Leo majira ya asubuhi muda wa saa 4, eneo la korido ya shule kuna mauaji yametokea. Tunasikitika kutangaza kuwa Shontela amekutwa amekufa huku damu zikiwa zinamtoka puani pamoja na masikioni. Kiukweli tumepata ukakasi kuhusu jambo hili, hivyo tumewatangazia, na leo tunatoa udhuru kwa wanafunzi wote mrudi nyumbani ili tuweze kuangalia namna hili jambo linavyokwenda.
Hii, jamani, nini kimemkuta Shontela? Shontela amekufa. Amekufaje kufaje? Hii, jamani, dunia hii unaweza ukaamka salama alafu watu wakakutangazia msiba. Shontela mimi nilikuwa naye asubuhi, tumeongea vizuri na akasema leo ana jambo lake, lazima kuna kitu akitimize. Jamani, tuanze kusali kweli. Hata mimi sijui kilichotokea Adela. Shontela na mimi nilionana naye, kuna muda tulikaa tukazungumza kwa uchache, lakini nashangaa mwalimu anatutangazia kifo chake muda huu. Kwa kweli ni habari za kusikitisha sana. Kalunde, ila kwa namna alivyokufa kufa Shontela, yaonekana hii shule kuna majini. Ndiyo, kile sio kifo cha kawaida, kwani damu zimemtoka puani, masikioni, halafu inaonekana ameshambuliwa na kiumbe mbaya. Sasa huyo kiumbe mbaya anawezaje kuingia kwenye hii shule? Mi naogopa mwenzenu, nitaenda kuongea na mama walau nifanywe uhamisho.
Eti Shontela amekufa? Jamani, hizi mbona ni habari za ghafla na za kushangaza sana. Shontela leo amekuja shule akiwa ni mzima wa afya kabisa. Muda huu tunapokea taarifa za kifo chake. Hakika haya mambo yanatisha sana. Lakini hata namna ya kifo chake inaonekana ni kifo cha ajabu kidogo. Ni kifo kisicho cha kawaida. Amekutwa na damu zikimtoka puani, tena damu kwa kiwango kikubwa sana. Mdomoni mwake pia kulikuwa na damu, lakini shingoni alionekana kukabwa. Hii inatisha.
Mambo yanatisha Mwego. Yaani nafikia hatua sasa tu tunaanza kuogopa. Unajua ile tukio la pili, tukio la kwanza, unakumbukaga yule binti Anita aliyefiaga chooni? Ghafla tu binvu, jamani, eti mtu amekufa. Leo Shontela, kesho zamu ya nani?
Kiukweli hali inatisha sasa. Hii shule kimsingi inaanza kutuogopesha, maana mauaji yamekuwa ni ya mara kwa mara. Tafsiri yake ni kwamba hata sisi tuko kikangoni. Yawezekana kesho ikafata zamu ya mtu mwingine kimasiara humu humu tukajikuta tunaisha.